Ni muhimu kuweka rekodi sawa. Simba haiwezi kuwa kamwe rafiki wa Young Africans na Yanga haiwezi kuwa kamwe rafiki wa Simba. Anasema the second unaamua kuchagua kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kwa maana ya kutoka Simba kwenda Yanga au kutoka Yanga kwenda Simba, status yako ya ulegendari ndani ya klabu uliyotoka inafia hapo hapo. Anasema anajua wengine watabisha hichi anachokisema, lakini kuna mahali wakijificha, wakitulia, wataelewa kwamba ukiondoka ndani ya klabu ya Simba ukaenda klabu ya Yanga, au ukiondoka ndani ya klabu ya Yanga ukaenda ndani ya klabu ya Simba, ile legendary status ambayo ulikuwa nayo kwenye klabu A inafia hapo hapo. Anaongeza kwamba miaka 11 ya heshima na ubora usiomithilika ya jasho na damu ya Mohamed Hussein ndani ya klabu ya Simba haitokuja kufutika klabuni wala kusahaulika milele, na anaamini kwamba daima atakuwa mchezaji wa kukumbukwa na tena atakumbukwa kwa mema ndani ya klabu ya Simba. Anasema kwa upande wa pili lazima tukumbuke kwamba pale ambapo Yanga wataconfirm kwamba Mohamed Hussein ni mchezaji wao, haki yake ya kuwa legend wa Simba inaishia hapo hapo. Na anasema hiyo sio kwa Mohamed Hussein peke yake, legend yoyote wa Simba atakayeenda upande wa Yanga, basi historia yake ya kuwa legend wa klabu inaishia hapo hapo. Lakini pia hata kwa upande wa Yanga, ambaye mtu ambaye atatoka, mchezaji ambaye atatoka Yanga ambaye ni legend akaondoka Yanga akaenda ndani ya klabu ya Simba, basi ile historia yake ya kuwa legendary ndani ya klabu ya Yanga nayo inakuwa imeishia hapo hapo. Anataka kutoa mfano, anasema kwamba ukienda pale Liverpool, Michael Owen hana heshima kama Steven Gerrard au Mike Carragher kwa sababu alienda akacheza Manchester United. Kwa hiyo kwa kutumia mfano huo ni kwamba hali ndio ilivyo, sio kwamba Mohamed Hussein atakapoondoka, kwa mfano ikatokea ametambulishwa Yanga, basi ile legendary status yake ya kuondoka ndani ya klabu ya Simba kwenda klabu ya Yanga basi itabaki milele? Hapana, kwa sababu hata kwa kikawaida kihistoria kwenye mpira wa miguu unapoondoka kwenda sehemu nyingine, basi ile status yako ya ulegend basi na yenyewe inakuwa inaishia hapo. So Augustine Malusu yeye anamaanisha anaangalia zaidi pale ambapo Mohamed anasema ameondoka kwa heshima ndani ya klabu ya Simba na kwamba heshima yake haitaendelea milele, na kwamba ikitokea ametambulishwa upande mwingine hasa hasa kwa klabu ya Young Africans, basi ile status ya kuwa legend ndani ya klabu ya Simba haiwezi kuwa sawa ilivyokuwa kabla. Anyway, kwa upande mwingine, mtu mwingine ambaye amecomment kwenye hichi kinachoendelea ni Idi Nonga.